Mapochopocho twe mezani, fundi wewe, swajiko tu mpaka chumbani.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Okay. Suzi. Huyu hapa anaitwa Seven. Ni producer wangu. Seven. Huyu ndio yule msichana aliyonipigia simu nikakwambia tuje tumfanyie interview huku.
Sisi tupo kwa ajili hiyo ya kukuza vipaji kwa yeyote yule ambaye mwenye uwezo wa kuimba, awe wa kike awe wa kiume. Unaona? Kwa naweza kusema kwamba kile ambacho ulichokuwa unakitaka umekipata.
Nitashukuru sana maana nilivyopambana natafuta mtu hata kunisaidia kipaji changu kiinuke, ila namshukuru Mungu nimekutana na nyie, najua kila kitu kitaenda sawa.
Na mimi naweza nikasema umefika kwenye mikono salama. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, tutakufanya uwe msanii mkubwa,
Nitashukuru sana.
wala usijali.
Naenda toilet nakuja.
Unanipendeza sana mwana na shepu mzuri wa sura na tabia, Mwema wa kila idara, tena nadhifu wa roho nakwambia.
Oh, Seven. Huyu demu lazima leo nilale naye.
Kwa nini unapenda kuwa hivyo? Na kwa nini unarudia kila kitu? Yaani unarudia kitu mara kwa mara. Ni mara ngapi ambapo mimi nakwambia kitu hakifai, kinaharibu misingi yetu ya kazi? Hebu jiangalie wewe ni nani na sisi tupo hapo kwa sababu gani, tunatengeneza nini na tunataka tufike wapi?
Hivi Seven, mimi na wewe nani bosi? Wewe. Kwa hiyo unataka kubishana na mimi?
Sio kama nabishana, ila tu naongea kitu ambacho kipo. Eh? Naongea kitu ambacho nini tunatakiwa tukifanye, tukitambue tupo kwa sababu gani.
Seven, naomba unisikilize. Lazima huyu demu mimi nilale naye, na hayo ndio maamuzi yangu mimi. Sasa sikiliza Suzi, yaani wewe haina hata haja ya kufanyiwa interview hapa. Tunaondoka moja kwa moja mpaka studio ukarekodi tu, sawa?
Nashukuru.
Wala usijali.
Ai wewe, kwa mapochopocho twe mezani, fundi wewe, swajiko tu mpaka chumbani, mi mwenyewe hadi unipanda maruhani, tundu wewe.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Mzima? Bila shaka wewe ndo Pili, si ndio?
Eh, ndo mimi.
Ah, sawa. Mimi sina muda wa kujitambulisha. Muonekano wangu najitambulisha tosha, si ndio? Unamfahamu Tunu?
Eh, namfahamu.
Nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako?
Eh.
Sasa Tunu amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Na bila shaka wewe kama rafiki yake unafahamu alipo Tunu.
Hapana, mimi sijui kuhusu Tunu.
Wewe ni rafiki yako.
Ndio afande, lakini mwenyewe namtafuta ni wiki sasa, lakini sijui alipo.
Sawa. Kama unazungumza ukweli ni sawa, ila tambua serikali huwa haitaniwi. Nikija kugundua kwamba leo unaongea uongo, unajua haliko Tunu, itakukosti sana. Tambua serikali ina mkono mrefu, na tukiamua kufuatilia jambo tunalifuatilia ipasavyo. Pili, nahitaji ushirikiano wako muda wowote na saa yoyote. Utapopata taarifa ambazo zinamhusu Tunu, usikose kuripoti. Sawa?
Sawa.
Asante.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Tunu mbona hapatikani na hajawasha simu hadi saa hizi? Kaniambia yuko Mbezi Beach. Sasa Mbezi Beach sehemu gani? Afadhali hata ningekupajua huko kwa bwanake, analetea mimi matatizo jamani. Mungu wangu.
Ese. Imekuwa kama bahati ndugu yangu. Maana kila nikifika hapa na kukosa, mara nasikia sijui umeenda studio, mara sijui mishe. Imekuwa bahati sana leo kukuta nyumbani yani. Imekuwaje?
Ni kweli bro. Ni kweli niko na busy na studio, lakini nikwambie tu ukweli. Hakuna kitu kinachouma kama wewe unajenga afu mwenzako anabomoa kwa makusudi.
Unamaanisha nini unaposema hivyo? Maana sijakuelewa.
Natambua unamfahamu Edgar. Na unajua ukaribu wa mimi na Edgar. Mimi natengeneza mziki kwa marefu na mapana katika ile lebo. Pia vile vile mimi ni mwalimu katika ile lebo. Sawa. Malengo na plani katika lebo ile sisi ni kunyanyua wasanii wanaokuja, awe mwanamke awe mwanaume. Lakini kinachoniuma, Edgar, kila msanii wa kike anayekuja pale ana force kutembea naye. Yeah. Yaani yeyote yule msanii akija wa kike tu pale, mimi nikiwepo haoneshi ile sura, lakini nikijisahau kidogo tu tayari anaongea na mwanamke yule, kumlazimisha, kumuingiza katika mahusiano, mwisho wa siku analala naye.
Yule jamaa yule inabidi ukae naye chini. Maana akiendelea na hizo tabia litakuja kumkuta la kumkuta. Kwa sababu lebo yenu ni kubwa, inafanya kazi vizuri, watu wanaipenda. Lakini sasa mnapoleta wasichana alafu jamaa anatembea nao, mwe makini brother.
Nikwambie kitu bro. Kiukweli mimi nimechoka. Tena nimechoka. Na hivi unavyoniona, natafuta njia ya kupita. Natafuta studio nyingine na lebo nyingine. Kokote nitakapopata, mimi navunja mkataba na Edgar. Sitofanya kazi tena na Edgar kwa sababu anaharibu jina langu, anaharibu mizizi ya kazi yetu ya music. Yaani anafanya mpaka watu wanaelewa vibaya, yani wanatafasiri vibaya kwamba sanaa ya muziki iko hivi, anawafanya vile, watu wanatafasiri tofauti. Inafika kipindi hata kwamba nikipita mimi mtaani, nikikutana na wasanii ambao walishawahi kufika pale, wana kazi ya kunyoshea vidole. Yule, yani Seven na mwenzie, ukifika studio kwao lazima ulale nao. Lazima ulale nao. Sasa ile kwangu mimi inaniumiza sana. Tena inaniumiza.
Sawa, ni kitu cha msingi kufanya hivyo, lakini mimi siwezi kukushauri kwa sababu maamuzi ni yako na wewe mwenyewe ndio umeona kwamba iko ni kitu cha msingi kwa kukifanya. Mimi nakubless tu bro. Nilikuwa nataka nimlete dada yangu, lakini kwa hiyo haya mambo yanaendelea. We. Ani haya sio kweli.
Shoga yangu, nataka nikupe siri. Tena nina jambo zito, tena zito.
Ngoja kwanza. Mbona nitisha?
Lazima nikutishe maana jambo lenyewe linaogopesha. Hivyo unajua Tunu alipo?
Ni jambo gani? Aka, mimi najuaje wakati wewe ndo shoga yake?
Shoga yangu Tunu yuko Mbezi, kapata bwana. Shoga yangu analisponsor.
We.
Upo?
Ehe.
Hivyo huko ana bwana analicheketua tu.
Aibu naona mimi, hebu subiri. Si ana mchumba yule.
We nawe mchumba gani nawe? Kwa mchumba gani we naye kumpa mvyeo mchumba tumeona mifaranda.
Basi hapo wale wazazi wake wanavyochachamaa, wanavyohangaika. Yaani natamani hata niseme lakini nashindwa.
Kwa hiyo shoga yangu unajua wapi alipo?
Nakwambia sipajua, tukaniambia Mbezi, tena Mbezi Beach upo. Sasa yote 9 10 li hapa. Juzi juzi tu hapa nyumbani kwetu wamekuja maaskari. Shoga yangu amenijia na mitutu, nakwambia ninavyokuambia madefender hapa kote alizagaa, alishuka madefender, nakwambia ni kama sijui jambazi gani nakuja kufuatwa.
Wewe mbona hebu niache kidogo.
Kumbe Pili.
Hebu niache kwanza. Madifenda na bunduki umekuwa jambazi.
Sasa mimi nikudanganya, nakwambia hapa madefender kote maaskari mitutu hivi shoga yangu mavidebe, nimekuja hapa nimetoka mara nasema Mwenyezi Mungu. Ezraeli namuona hapa zile bunduki. We mavidebe bwana niuliza tu uko wapi? Shoga yangu. Nikamwambia mimi sijui. Kwa mimi nataka unishauri shoga yangu nifanyaje? Maana aliniambia kwa naenda na kaa wiki tu. Na nilikuwa naongea naye katika simu. Sasa hivi nikimpigia simu hapatikani na wiki shoga yangu ishapita. Hii wiki ya tatu sasa sielewi.
Cha kukushauri. Hebu nenda kwanza kwao. Kamwambie mama yake ukweli, kwa sababu ninavyojua serikali wakimpata akibanwa, omba Mungu apatikane mzima. Akipatikana tatizo lolote na wewe ndani.
Nini?
Nini?
Ha?
Maini nyama.
Kwa nini ndo anapeleka kwa bwana? Yule mtoto mdogo, sana akili zake timamu kama kwa bwana kaenda mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo kaenda kule kumcheketua, kaenda kuchezea. Heni nilimtuma aende.
Shoga yangu sawa, lakini mwisho wa siku utakamatwa.
We, usinipande kichwani tafa. Tena usiniingize kabisa katika huo mkumbo. Shoga yangu sawa, lakini kwenye matatizo aka pembeni we.
Wamkataa.
Ila sawa, ushauri wako mimi nimeuelewa. Nitawaambia wazazi wake. Lakini usiseme. Sio tu anakuja hapa aje kusikia habari hizi mtaani zinasambaa, maana anajua mimi peke yangu ndo ninaijua, hajamwambia mtu yoyote.
Wewe shoga yangu mimi uniamini.
Sasa sikuamini, ila nakupa taarifa ufunge kidomodomo.
Friji yangu mwenzio zima mie gesi imejaa.
So gesi imejaa, mwisho wa siku kumbe kuna tobo inaanza kupungua kitaratibu.
Hamna udugu wangu.
Dadi, nilikuwa nakuomba nije nikae hapa siku mbili tatu, maana kichwa changu hakiko sawa, kuna mambo hayako sawa kule nyumbani kwangu. Kwa hiyo nitakaa hapa mpaka nitakapokuwa sawa, then nitarudi kule kwangu.
Mwanangu, hilo sio swala la kuniomba. Kule ni nyumbani kwako na hapa ni nyumbani kwako. Kumbuka wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Natafuta mali hizi zote ni kwa sababu yako mtoto wangu. Sasa wewe ukiamua kukaa hapa sawa, ukiamua kukaa kule sawa, yote ni juu yako. Sawa?
Asante Father kulitambua hilo, na nashukuru sana kupata baba kama wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nilikuwa naomba hii gari, unajua imekaa muda mrefu sana chafu. Ninaomba uende ukaisafishe hii gari. Jioni nataka kutoka nayo. Sawa? Sawa sawa.
Mi dadi, mi napenda sana vitu vyeusi. Kesho mi nitatoka na hii.
Ah, hiyo ndoa shaka. Wewe ukirudi kunisafishia hiyo gari hii, utapiga piga maji, utaenda na safari zako. Sawa?
Haya dadi.
Maana kuna kitu kimenikaa hapa.
Wewe usiniambie.
Kwanza gonga.
Nini tena mbona kunitia wewe tena?
Na umbea. Unaniua mwenzi.
Ah, nakujua vizuri. Au mbea gani tena?
Yaani kama Mange Kimambi unajileta.
Yaani nakujua vizuri shoga yangu.
Bwana shoga yangu amna chochote zaidi ya Tunu, habari inaendelea mtaani.
Kuhusu Tunu.
Sikapotea na wewe.
Najua.
Sasa hapa unavyoniona nimetoka kwa shoga yake udugu, mwana wenyewe udugu damdamu. Kwa utakapomkuta yupo. Pili. Pili anadai kwamba bibie yuko Mbezi Beach, upepo unapovuma upo.
Usiniambie. Ah, kumbe Mbezi Beach kaenda kufuata nini?
Ana bwana shoga yangu. Bwana mwalimu wa muziki.
We.
Kafungiwa ndani.
Mungu wangu yule mtoto. Kwa hiyo usiona mchumba yule?
Bwana mkafuta maokoto
makubwa.
Kwa hiyo ninavyokuambia, Pili kafuta na maaskari. Si unaelewa?
Nakusikia shoga yangu.
Kafatwa maaskari atoe maelekezo alipo bibie. Kagoma.
Kwa hivi, kwa nini Opili asiseme ukweli kuhusiana na Tunu alipo? Hivi hajui wazazi wake wanavyohangaika kumtafuta?
Mimi mshauri hivyo hivyo. Lakini mimi ndo friji yangu bovu tena, haligandishi. Gesi imeisha. Hiyo shoga yangu, tuyaachie hapa hapa. Nilindie heshima yangu. Maana mwenzako nilipo mimi umbea napata.
Shoga usijali.
Unanijua.
Shoga yangu usijali. Sasa kama umeshindwa kuliweka shoga yangu mimi nitalifanyaje? Nitalistahimili.
Mbona kunzalisha hapa hapa tena?
Shoga yangu usijali. Haya.
Kwa shoga yangu sasa ukasema.
Hamna bana, simwambie mtu.
Haya ndio hivyo shoga yangu. Haya.
Ah, kwa heri.
Hivi mimi naweza kutumia kikombe kama hichi? Tunu, unataka nini katika maisha yangu?
Edi, kwa nini umeidhulumu nafsi yangu? Na isitoshe unawatesa wazazi wangu. Naomba unirudishe nyumbani, wazazi wangu wananitafuta. Naomba unirudishe nyumbani.
Naomba unirudishe nyumbani.